Welcome to Kenya Alpha Media, your number one trending news channel, entertainment, gossips, rumors. Kindly subscribe before we progress.
Yes, kwa majina naitwa Geoffrey Mosiria, katibu mkuu wa mazingira gatuzi la Nairobi. Kuna kitu imeniudhi. Kuna kitu imeniudhi kwenye mtandao na kama mwanaume lazima nizungumzie jambo hili. Mulamwah. Mulamwah. Mulamwah, wakati ulipata demu yako, hata kama hakuwa na meno ukamweka, si vizuri kumwanika kwa sababu hata yake kupata alikupata huko na demu na akakusaidia wakati huo ulikuwa na hiyo haja ya kuwa na mwanamke. Lingine, unachukua aje nudes? Manzee, zile picha ulimpembeleza. Yaani kitambo achukue hiyo video ama hiyo picha, yaani hiyo simu vile alipendua akapiga ile picha, alafu unatumia babake, unatumia relatives wake. Nimeona kwenye mtandao, I don't know how true it is. I don't know how true that is, but mbona ufanye hivyo? Why? Why do you have to do that? Was it necessary kutumia babake? Mulamwah, you must apologize to his father, to his sisters and brothers, to his relatives, and to all men. Because huyu dem kama alikutumia hizo mapichare na ukanyongare nazo, mbona basi uzitumie wazazi wake? Wakati ulitisha, ulitisha za nini? How can your current girlfriend trust you? Ama aje, demu yake ya current atamwamini aje? Atamwamini aje? Atakuamini aje? Hata yeye ataogopa kwamba utamuexpose. Utaweka hizo picha kwenye mtandao. Kwanza kusema kwamba ulimpata alikuwa sijui maskini, sijui alikuwa nini. Hata yeye wakati alikupata, maybe ndiye alifanya nyota yako ikang'aa. You know, for every successful man there is a woman behind. And that woman is the reason why you are successful. So, usizime nyota yako kwa kutaka kufurahisha watu ama ku crowd chase ama kufanya nini. Kwa sababu ukiachika, achika. Ukiachwa, tunasema achika. Kubali tu kuachwa. You can always move on. You can get a better lady than the current one you had. Also, she has gotten a better man than you because maybe she realized you know that man she should be with. That's why she decided to move on. You also move on. So to all men, tafadhali ukiachwa kubali umeachwa. Just move on. You can always start off and even get a better woman who can change your life. So to Mulamwah, you must apologize to your ex-wife, ex-girlfriend, be it. Kwa sababu watoi wake watapata picha za mama yao kwenye mtandao, hizo manudes, watafeel aje? Ati ulituma picha za mamake ukaunite mavijana. Unajua nasema ati anatu unite, kuna hii imetu unite. Yaani alafu you gain what? You must apologize. If it's true. Nimeona watu wanaongelea sijui kwa Telegram, sijui kwa wapi. If it's true, you must apologize to that lady. Just apologize to her. Because you don't have to shame someone. You don't have to post such photos you requested, ukapembeleza, ukapembeleza hadi akaenda akachukua video akakutumia. Even your current woman will fear sleeping with you when the lights are on. Atakwambia zima kwanza, sababu hata mimi zangu utachukua ukae na exhibit ya kunimaliza ile siku tutaachana. Huh? What do you stand to gain? To all men, manze ukiachwa kubali umeachwa. Just move on. Start over again. You can always pick up and make it in a new relationship. Maybe God had a plan. Huyo ndiye atakuwa si bibi yako, mwingine ndiye atakuja kuwa bibi. So Mulamwah, apologize to wanaume wote. We're going to call for an urgent men's conference meeting on 25th to discuss this issue. We must discuss it in a better way. Thank you. Have a good night.